Wewe ifanye tu hii kada yako kwanza ya wafanyakazi wa serikali ambao labda wako 400,000.
Mm.
Hakikisha wa kila mwisho wa mwezi wanaweza wakaspendi vizuri.
Mhm.
Maana yake ni nini? Maana yake kwanza kutakuwa na competition
Mhm.
utaform competition automatically. Watu wataanza kurudi vijijini labda kulima, kwa sababu wajua nikienda nikalima mananasi nikileta mjini nitafanya nini?
Mhm.
Nitauza, nitapata
Nitapata, ndio. Soko.
nitapata soko. Hii unavyoona kwamba hata mafuta leo yamepanda bei Tanzania kila mahali. Kwa mfano alizeti inaota kila mahali, Njombe alizeti inaota, Singida alizeti inaota, Manyara alizeti inaota, lakini hakuna mahali kuna shida ya mafuta ya chakula kama Tanzania.
Ndio, ndio.
Kuna shida ya mafuta ya chakula Tanzania kuliko the way you can ever imagine.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu huko nyuma kutanaga na crisis ya soko kutoka kwa kateli, kwa makateli, yani kwamba gharama za kilimo zilikuwa ni juu kuliko walivyokwenda sokoni.
Ndio. Mhm.
Na zilikuwa juu ni kwa sababu gani?
Ndio.
Huyu anayefanya pia anayefanya production mwenye kiwanda, gharama za uzalishaji zilikuwa juu kwa sababu gani?
Mm.
Umeme. Kuna vile vitu fundamental vikishakuwa achieved, kwa mfano umetengeneza umeme, infrastructure ziko proper, wanafanyakazi wakalipwa vizuri, wafanyakazi wakalipwa vizuri, soko la ndani la Tanzania linatosha kuendesha uchumi wa Tanzania kabla hujafikiria soko la hapo nje.
Ndio, ndio. Mhm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Lakini una wafanyakazi ambao hawalipwi vizuri. Sasa leo gharama za maisha kila Tanzania wana import kila kitu, kila kitu wana import.
Mhm. Mhm.
Wana import nguo, chupi za mitumba, wana import kila kitu kiko imported duniani.
Mm. Mhm.
90% ya bidhaa zilizoko kwenye retail shop na wholesale shop Tanzania zinakuwa imported. Kwa maana yake ikitokea crisis kidogo kwenye international market inaathiri nchi ambayo ilikuwa haina haja ya kuingia kwenye hizo crisis.
Mm.
Kama hii nchi ingekuwa ina na hata kama ingeingia kama mataifa mengine ambavyo sasa hivi unaona issue ya Ukraine na Russia, lakini isingekuwa kwa kiwango ambacho kinaonekana, kwa sababu sasa hivi watapitia kwenye Ukraine na Russia, lakini kimsingi Tanzania imeanza uchumi umeanza kuharibika.
Mm.
Ukiangalia bei ya sukari wakati wa Mkapa na bei ya sukari wakati wa Kikwete utashangaa. Wakati wa sukari wa Mkapa sukari kilo ilikuwa 300, sio?
Ndio.
Sisi nakumbuka wakati tuna kwenye kampeni 2010, wakati wa Mkapa na wakati wa Kikwete ni wakati gani maisha yalikuwa ni magumu?
Ndio. Mm.
Watu wanaitikia wa Kikwete. Tulivyofika wakati wa
Magufuli.
tulifika wakati wa Magufuli tukauliza wakati wa Magufuli na wakati wa Kikwete ni wakati gani maisha yalikuwa ni magumu? Watu wanasema Magufuli nani?
Magufuli.
Magufuli. Sasa Samia tutauliza wakati wa Samia na wakati wa Magufuli ni wakati gani maisha yalikuwa magumu?
Mm.
Wananchi watajibu ni wakati wa Samia, si kwa sababu Magufuli alikuwa na uweni, ila kwa sababu angalau kila kiongozi wa CCM anavyokuja madarakani maisha yanazidi kuwa magumu.
Ndio. Mhm.
Na maana yake ni nini? Maana yake wamekosa thinkers wa kutransform economy ya Tanzania. Wamekosa thinkers wa kutransform, kwa sababu haiwezekani wewe mwaka 2005 dola moja ya Marekani labda ilikuwa ni shilingi 900 ama 1100, alafu miaka 10 baadaye dola moja ya Marekani iko 2400 au 15 baadaye, ongezeko la 150%.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Na huoni kama hiyo ni trouble? Yaani huoni kama hiyo ni shida? Na life goes on kabisa. Kuna shida, maana kuna shida mahali.
Ndio.
Haiwezekani sukari kilo moja ilikuwa shilingi 300 au 250, alafu miaka 15 baadaye sukari kilo moja shilingi 3000. Asilimia ngapi hiyo?
Mm.
Karibu 1000. Ni asilimia ngapi hiyo Maria?
Mhm.
Hata sijui ni asilimia ngapi. Mimi sijui, sio mtu wa mahesabu. Huoni ni shida? Haiwezekani kabisa. Yaani maana yake ni kwamba tumekosa watu wa kutransform economy. Na kwa nini tumewakosa? Tumewakosa. Nimesikia hapa mlikuwa mnaongelea soko la mtaji la Kenya
Yes.
ni 54.
Yes.
Tanzania imeanza mwaka 96.
Ndio.
Nenda kwenye masharti ya soko la hisa la Tanzania, nenda kwenye masharti.
Ya soko la hisa la Nairobi.
Mm.
Angalia vitu tu ambavyo vimezuiwa. Mmeongea habari ya startups hapa.
Ndio.
Angalia vitu tu ambavyo vimezuiwa kutokea Tanzania vikaenda kutokea Nairobi. Maria, ninafahamu biashara nyingi sana mimi ambazo zilifeli Nairobi, watu vijana wakaopti kwenda South Africa ama kuopti, zilifeli Dar es Salaam.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yaani kufungua biashara Dar es Salaam, biashara tu ya kawaida, inaweza nikawa ni kazi ngumu kuliko kwenda mwezini ukiwa New York.
Ndio. Mhm.
Masharti, utaratibu, procedures, yani ideas nyingi sana za wengine wa Kenya wamezichukua hapo Dar es Salaam kabisa, nakwambia wamechukua Dar es Salaam hapo ideas nyingi sana.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Sio kweli kwamba Wakenya ni smart za unaweza uka excel your ideas Nairobi kirahisi kuliko nani,
Mhm. Mazingira. Mm.
kuliko Dar es Salaam.
Da. Ndio.
Unaweza uka excel. Natoa mfano mmoja tu. Mimi wakati blockchain inaanza kuwa serious issues,
Mm. Mm.
mimi nilileta watu ambao wanaongelea mambo ya blockchain hapo Dodoma bungeni.
Mm.
Mimi I go the court, nikaona na baadhi ya mawaziri na kamati, nikamwambia jamani, kuna watu hapa wanataka kuangalia namna gani government inaweza ikawa transformed katika so many numbers of issues kuhusu mambo ya transaction, mambo ya hivi na hivi, na itabadilisha mambo ya ardhi, kuhusiana ardhi itakuwa ni easy.
Ndio. Mhm. Yes. Mhm.
Nikawaambia kwamba hii biashara sijui ya ardhi, mtu unakwenda unaenda unaandika barua.
Mhm.
These things inaweza ikafanywa na blockchain technology, kwamba mtu analipa fees, anapata data hiyo ardhi ilitoka kwa nani, iliuzwa kwa nani, anaviona vitu vyote, lakini hawezi kutamper navyo.
Yaani. Mhm. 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 Ndio.
Hii kitu itawapa billions of money, kwa sababu kwa siku wanaweza kawa wanaingia watoto 50 wanaangalia kiwanja cha Maria.
Mhm.
Hivi Maria anataka kumuuzia Asabi kiwanja, mimi nataka kiwanja cha Maria, mimi nimekiweka kwenye advert.
Mhm. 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 Mhm.
Tunaingia kwenye systems, watu wanaingia kulipia labda dola 50 50 kujua credibility ya hichi kiwanja.
Mhm.
Hapo hapo kama kuna swali anauliza swali kwenye Discord. Nikawaeleza, hawakuelewa kabisa, hawakuelewa kabisa, hawakuelewa kabisa. Nikapeleka watu Kenya,
Mhm.
nikaenda nao Nairobi, nikapanda ndege nikapita nao Nairobi. Nairobi unapata appointment ya vice president, unaongea naye usiku, next week anaandaa mkutano boardroom, wizara kadhaa wanakuja hapa, makatibu wakuu na watu wa IT, hebu listen to these ideas.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Wale wataalamu wanaongea, unaona hiyo sharpness ya thinking
Ndio.
usijui kama una yani kwamba wewe Maria unaweza ukapewa idea na Sabiti usielewe, lakini usiblock hizo kuwa involved kwenye hiyo meeting, anaweza akamuelewa Sabiti alafu mka take off, mambo yakawa sawa sawa.
Wako open. Mm. Mm.
Sasa biashara ambazo zimekwama
Mm. So lazima we si lazima we ndo uwe smart in the room. Yeah.
Maria, hakuna duniani watu kama hao. Elon Musk aliulizwa akauliza, lakini watu wanafikiri, akasema mimi sio genius, ila kila mtu mwenye wazo jema na mwenye akili nzuri huwa tunakutana boardroom tunajadili, alafu mimi natoka na idea za watu wote nazisema, inakuwa success ya Elon Musk.
Mhm. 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 Ndio.
Yaani maana yake Maria, kuna kitu wewe unajua, mimi najua, Sabiti anajua, na kidogo kidogo hivi tu mkikutana kwenye mkutano mkavicombine, linakuwa kitu limoja sahihi.
Mhm. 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 Ndio.
Tanzania vikao tu vya startups nyingi zimefeli the way you can never imagine. Mimi nilivyotoka jela ile 2000 na ngapi ile, nilipokuwa jela nilikuwa na rafiki yangu mmoja Mkenya, tukakubaliana bana, kutoka mimi nitoke tuje tufanye biashara.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nilivyotoka jela, kwa hiyo nikiwa jela tulikuwa tunatuma vitabu Amazon, Neema anatuma vitabu vinakuja, tunasoma, tunafanya, tulikuwa tunafundishana mle na vijana wengine wa benki walikuwa kule ndani.
Mhm.
Nimetoka jela nikampigia Mwijage.
Mhm.
Wakati ni waziri wa viwanda na biashara. Na Mwijage.
Ndio.
Kwanza nikaenda, nimetoka jela nikaanza tafuta mahali ofisi, nikaanza kununua computers na nini. Niko well equipped. Kampigia Mwijage. Wewe Mwijage,
Mm. Mhm.
nataka kudili na kampuni ndogo ndogo kwenye masoko ya hisa duniani, sio blue chip. Kwa hiyo nilikuwa
Mhm.
natafuta license proper kwa ajili ya kufanya one two, na kuna app naitengeneza bla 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 bla.
Ndio.
Akaniambia, ah, mheshimiwa, kabisa, tunatafuta watu kama nyie mnaowaza mbele, hiyo kitu mara moja upewe leseni. Yuko wizarani, nikampigia, bana, salama ni Lema hapa mbunge. Ah, Lema ujambo? Sijambo. Nikamwambia kuna na nimeongea na waziri sasa hivi amenipatia namba yako bana, nataka leseni yenye sura hii naipataje ama naenda kwenye kategori gani? Akaniambia utafungwa. Akaniambia utafungwa Lema. Nakwambia, akaniambia utafungwa, sawa. Akaniambia huwezi kufanya hiyo biashara hapa Tanzania.
Ehe.
Akaniambia tena nakushauri achana nayo kabisa, watakufunga, watakupa hujumu uchumi, watasema watakatisha pesa. Lakini akani assist namba ya nafikiri ni mtu wa hapo Dar es Salaam Stock Exchange, kanipa namba yake nikampigia, akaniambia mheshimiwa, bora umepiga simu sasa, pengine nikikueleza wewe utaenda kuongea bungeni.
Ndio.
Akaniambia za bunge mpaka tumechoka. Anachojaribu kusema ni kwamba Maria, ukiwa Dar es Salaam Tanzania, huwezi kununua stock ya Amazon. Huwezi. Kuna huwezi, yani huwezi tu, huwezi.
Huwezi.
Sasa hebu angalia kwa mfano
Mpaka wawe cross listed, ndio, mpaka wanakuambia wawe cross listed on the Dar es Salaam Stock Exchange. Nani ana habari hiyo? Ehe.
Sasa hebu niambie, hebu niambie tu lakini nenda Kenya, kuna hedge fund zinafanya hiyo kazi kwa kiwango cha hali ya juu, na actually mimi najua Watanzania ambao wanafanya kazi Kenya kwenye hizo kampuni ziko hapo.
Ehe. Ndio sana.
Nikamwambia mnazuia ajira za watu wengi kwa sababu nyie hamna tu exposure na haya mambo. Tengenezeni, ruhusuni, tengenezeni management system. Nyie kazi yenu ni kuhunt tax. Wakasema hii itakuwa inasafirisha pesa kutoka nje. Wakaenda Kenya hapo hao watu. Halo?
Ndio. Ehe.
Wameenda Kenya. Kenya sasa hivi kuna kampuni kutoka UK, kutoka wapi zinazodili na mambo ya forex, crypto nini, numbers huwezi kuzihesabu. Kwa hiyo kilichofanyika, vijana wa Tanzania wakaenda Nairobi, wanachukua line za Safaricom, wanakuwa wana trade na kampuni za Kenya ambazo zilinyimwa access Tanzania, zilinyimwa access Tanzania, zilinyimwa access Tanzania, au wanakwenda Zambia ama wanakwenda wapi, wanatafuta line. Kwa actually kimsingi South Africa, wengine wakapoteza pesa.
Au South Africa.
Sasa angalia kwenye vitu vyepesi kama hivi ambavyo viko global, jinsi ambavyo vimepata restriction katika nchi kama ya Tanzania. Sasa startups kwa mfano, sasa mtu anaenda na idea, anafika pale na idea, kwanza waziri haielewi. Sasa kwa vile waziri haielewi, anafikiri sio kitu cha maana. Kumbe waziri angehitaji tu ku engage some consultation na watu, sio kwamba bana, kuna jambo hili lakini mimi sielewi, hebu fanyeni research, hebu niambieni hichi kitu ni kitu gani, kwa sababu sio lazima ujue, na kutokujua sio kwamba wewe ni mjinga, kwa sababu ile BCom watu, hiyo BCom mliosoma University of Dar es Salaam miaka ya 80 sasa hivi haifunction. Yaani Bachelor of Commerce iliyosoma Dar es Salaam miaka ya 90, 80, sijui 70, sasa hivi haifunction. Huu ulimwengu ni digital, yani ni ulimwengu tofauti kabisa huu.
Kabisa.
Sio ulimwengu wa Radio Tanzania huu, huu ni ulimwengu wa Maria Space. Kuacha kwenye mambo ya social media vingi anakufundisha. Sasa ukitaka kuleta wewe ni baba, utajua vitu vingi. Sasa ukiangalia uchumi, maisha jinsi ambavyo yamezuiwa hapo nyumbani, biashara na hiyo socialist mind, nani hiyo socialism mindset hiyo, hiyo kukariri commodities business hiyo kukariri tu ni biashara hapa ni kuuza maparachichi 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 maparachichi.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi kila mtu ni maparachichi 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 club maparachichi parachichi. Kwa sasa hivi watu wote wamekimbilia Njombe kulima maparachichi. No, wao sikia hiyo ama nasikia mwenyewe mimi.
Ehe. Mimi sijasikia lakini inawezekana.
Parachichi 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 parachichi.
Labda wanisaidia kina James na nani Mshaba.
No, sasa hivi kila kitu parachichi parachichi parachichi.
Ehe.
Yaani imekuwa wimbo wa mawaziri parachichi parachichi yaani unaweza ukafikiria parachichi imekuwa nani? Imekuwa gesi. Wanafikiri ni wao tu wanauza parachichi, lakini kumbe wangeweza kuifanya Tanzania sawa, ikajimudu kwa chakula chake chenyewe, ikajimudu chakula chake yenyewe, alafu Tanzania ikawa ni hub ya innovations.
Ni opportunity.
ambapo dunia ndio imeshift huko. Dunia is no longer there, yaani kwamba dunia sio tena kule kwenye bakana la Mexico
Mhm. Ndio.
lina hiyo quality na standard ya hatari kabisa.
Mm.
Utaanza tena kufanya competition, utajikuta uko frustrated. Kwa hiyo kimsingi kabisa, unapotaka kutengeneza hata kilimo nyumbani, for example, ili kiwe na tija kwa maisha kwa uchumi wa nchi yako, demand yako kwanza, yani soko lako kwanza linakuwa ni secondary ya kulipa watu mishahara, kuruhusu biashara, kuruhusu ubunifu ujitokeze, kuruhusu watu wafanye kazi, kupunguza restrictions.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Unajua unaweza ukapewa visa ya kwenda Marekani, alafu siku unaondoka Tanzania kwenda Marekani unaulizwa maswali mengi, mengi airport kuliko ukifika Marekani unakoingia.
Mhm. Mm.
Sasa hizi uncertainties zinafanya maisha yanakuwa magumu, zinaua creativity, zinaua creativity tu, zinaua hizi uncertainties, zinaua creativity, zinafanya maisha yanakuwa magumu.
Nimekuelewa sana. Mm.
I mean, kunakuwa na frustration kwenye chain ya demand na supply. Sasa ndo zinabaki tu biashara, jamani, ukiwa na hela daladala daladala, boda boda.
Ndio.
Baada ya siku 3 vitu vimerudi kwenye hali ya kawaida, watu wameanza kufilisika, benki zimeanza kuuza vitu vya watu, benki zimeanza kuuza vitu vya watu.
Loss. Ndio.
Moja, serikali ina wajibu namba moja wa kutengeneza ajira kupitia social services.
Mm. Ndio. Ndio. Mhm.
Hebu niambie tu, angalia mji wa Dar es Salaam kwa mfano.
Mm.
Ukipima tu mji wa Dar es Salaam, ya Dar es Salaam ile ikiwekwa kwenye kukawa na system za kuchukua takataka, kukawa na system za usafi kwenye parks, kukawa kuna system, yani I can guarantee you kupitia Dar es Salaam, kupitia proper tax inaweza ikamlipa mshahara mtu kima cha chini dola 600 hapo kwa mwezi, kupitia proper tax ya Dar es Salaam, kama Dar ingekuwa iko organized,
Mm. Ndio. Mm.
kama Arusha ingekuwa iko organized, Mwanza ingekuwa iko organized. Kwa kukosekana kwa hiyo organization za miji kwa mfano, kukosekana kwa ubunifu, kukosekana kwa commitment ya kujua nini wanataka kuachieve, ndo wanarukia rukia mambo.
Mm. Ndio. Mhm. Mhm.
Hey, hapo miaka 5 nyuma ilikuwa miti, kupanda miti Kilolo, Iringa, wabunge wote tukaenda kule. Brrr. Sasa hivi ni parachichi. Ikaja ufugaji wa kuku wa kienyeji, kuku wa kienyeji, kuku kuna kufuga ufugaji wa samaki.
Ndio.
Ufugaji wa samaki unalipa. Kimsingi mimi nimepita kote huko nimeangalia, kwa sababu also nitaka pia kuingia kwenye hizo biashara.
Mhm.
Unaangalia kabisa ni kwamba watu wanajibanza umaskini, lakini uioni hiyo future kwa kiwango kubwa.
Mhm.
Kwa sababu kuna mtu anatoa samaki 20 tu kwa siku, hawezi kuziuza kwa sababu hakuna mtu wa kununua samaki moja.
Ndio.
Kwa hiyo ukiempower system yako ya wafanyakazi, wakawa na mishahara mizuri, wakawa na guarantee ya watu wanaweza wakapata viwanja kwa ajili ya ujenzi wa nyumba zao, wakatengenezewa standard, ikatengenezwa system, hao watu wanaweza wakachukua hizi nani building hivi bidhaa za kujenga kwa credit line, wakalipa through their nini ya mikopo na nini na nini.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Utawapa access ya kuanza kuspend different, na hapo ndipo utakaponyanyua soko la ndani, kwa sababu demand. Wakisha command demand, maana yake demand itakuwa juu kuliko supply, sio? Maana yake mimi nikirealize kwamba Tanzanite soko la ndani tu ni kubwa kuliko la nje.
Ndio. Mhm. Mhm.
Mimi mgodi wa Tanzanite kwangu kuwa na mgodi wa Tanzanite ambao una protect kwa ajili hata ya future inakuwa ni jambo fundamental kuliko ilivyo sasa, kwamba Tanzanite Marekani na Waarabu wakisema wataki Tanzanite, soko limekufa.
Mhm. Ndio.
Katika wanawake 100 wa Kitanzania, wanawake 10, wanawake watatu hawana Tanzanite shingoni. Mimi nimeuza madini ya Tanzanite, hata alikuwa shingoni kwa mtu wangu na kipindi nilichukua nikaenda nikayauza.
Mm.
Hakuna nini nasema, hakuna strategy.
Ndio. Appreciation. Yeah, na hata appreciation hakuna eh.
Hakuna kabisa ya ndani ya nchi, hakuna huo mkakati wa kulifanya soko la ndani kuwa kubwa. Haupo huo mkakati, na haupo kwa sababu, Maria, watu wanalipwa vibaya, watu wanalipwa vibaya.
Mm. Mhm. Ndio.
Gharama, kupanda kwa gharama za maisha Kungeweza kudhibitiwa na kama demand ingekuwa juu kuliko supply, alafu ikawalazimisha watu kwenda kwenye ushindani, yaani ikaenda kwenye ushindani wa chakula, ikaenda kwenye ushindani viwanda.
Mhm.
Kwa mfano, mtu akirealize kwamba Tanzania kuna middle class, ni rahisi kuleta nani kiwanda cha mafuta.
Ndio.
Ni rahisi kuja mahali kama Singida aseme nipeni eka 20,000, eka 30,000.
Ndio.
Kuna yale mashamba yalikuwa yanauzwa juzi na waziri mkuu kule Ikungi, ilikuwa inauzwa eka moja 30,000 na kusafisha 260,000, jumla 300,000.
Mm. Ndio.
Mashamba sema mashamba ya kimkakati amua kuofa kwa watu.
Mm.
Unajua kwa sababu gani? Kwa nini watu wa nje hawaji?
Mhm.
Yaani kwa nini watu wa nje hawaji? Wakija wanachofanya wanafanya analysis ya GDP, wanaangalia mishahara kima cha chini, kima cha kati, kima cha juu. Anaona soko la hapa halitoshi mimi kuleta kiwanda cha dola milioni 50, dola milioni 100.
Ndio.
Anaona kabisa hapa kwa sababu anaona kabisa kwamba mishahara watu wanaolipwa ni midogo, spending confidence ya watu iko chini, purchasing power iko wanafanya utafiti, wanaona
Mm. Hata yeah, predictability, energy, yeah, vitu vingi.
nchi democracy, utawala wa sheria hapa kuna shida kubwa. Kwa hiyo mtu anasema hawa dawa yao ni kufanya nao trading. Sasa kufanya nao trading maana yake nini?
Trading only. Mm.
Ukachukue mafuta Malaysia, ulete meli moja umuuzie Zakaria ama Mo, ili ikitokea nchi inaingia kwenye riski ya mchaka nitakuwa sina hasara kubwa, na kwa sababu sijafanya investment kubwa.
Ehe. Ndio. Kabisa.
Hivi vitu wanavyoangalia stability, political stability watu wanavyoangalia sana.
Ndio. Sana.
Kenya kwanza, koti tu ya Kenya.
Mhm.
Unajua Kenya almost vyakula vyote wanavi import.
Mhm.
Kenya chakula vingi vinatoka Tanzania, sio karoti nini na nini, lakini ukiangalia hata bei za bidhaa za Kenya ingekuwa wana uchumi mkubwa na ingekuwa Nairobi labda sio hub ya biashara na hakuna hiyo competition, chakula Kenya kingekuwa ghali kuliko.
Mm. Ndio. Mm.
Nafikiri kuna haja ya kuimarisha kwanza soko la ndani.
Mhm.
Na namna ya kuimarisha soko la ndani ni kutengeneza purchasing power, na namna ya kutengeneza purchasing power, wafanyakazi wao wana hakika wa sasa, kesho na kesho kutwa, kuhusu afya zao, kuhusu makazi yao, malazi yao, na kuhusu watoto wao na elimu zao, ili kuongeza confidence ya spending.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm.
Ukishaongeza confidence ya spending, watu watakwenda kufanya hivyo vitu kwa sababu kutakuwepo na demand, na kuwepo na demand kutakuwepo, ita create competition.
Mm. Ndio.
Ikisha create competition, hizi bei zitapambana huko sokoni zenyewe. Yaani mafuta ya chakula yatapambana huko sokoni yenyewe, hayatakuwa na oda ya waziri eti punguzeni bei ya mafuta, punguzeni sukari, hayatakuwa na oda ya waziri.
Ndio.
Tengeneza ushindani. Sasa unatengenezaje ushindani katika uchumi na katika siasa zilizopo sasa hivi nchini? Uwezi.
Uwezi.
Startups, ruhusu watu wawe wabunifu.
Mm.
Benki Tanzania zinakopesha collateral, hazikopesha ideas. Umeanza kuchukua, umepewa credit card, wewe siku ya mwisho umelipaje mkopo wako?
Mm.
Na hiyo ndio itakufanya labda mtu apate mortgage ya nyumba, apate mortgage ya nini.
Ndio.
Tanzania, nenda benki na idea ya biashara ya kufanya wewe bilionea haitakuwa taken into consideration, lakini waambie tu mimi na shamba na gorofa Upanga.
Mhm.
Benki inakupa pesa kwa sababu una gorofa Upanga na sio kwa sababu idea yako inakwenda kuwa productive. Kwa maana yake watu wengi wanao come up na ideas zinakufa kwa sababu pengine mtu alihitaji dola 5,000 ama nimeona hata juzi startups ndio imetoka barua ya kwanza kusema kwamba walikuwa wanaomba nini ile SS nini code sijui ile, kwa mara ya kwanza ndio wamekuwa granted.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini angalia kwa mfano constitution hii miaka 5 nyuma, jinsi tu hizi television za mtandaoni zilivyokuwa confused, eh?
Mm. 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 Ndio, ndio.
Zimekuwa confused kiasi cha kwamba zikafika mahali hazina hata na viewers tena, lakini zingekuwa ziko active, maanake wangepata matangazo, wangeuza matangazo, wangeajiri watu, hao watu biashara Maria
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Tena kwa effort zao wenyewe, yani hata viti tu.
kwenda tu bei na biashara ni creativity. Sasa una nani pale?
Mm.
Una nani waziri wa fedha? Una Mwigulu.
Kuna Mwigulu, huyu ndo waziri wa fedha na mshauri Samia kuhusu mambo ya fedha, ambaye juzi anasema hela za USAID zote hizi wapewe serikali. Look at this, angalia huyu mtu angalia huyu mtu alivyo na fikra duni, potofu.
Ndio.
Wewe kuisack private sectors, anafikiri kuisack nani private sector atasaidia uchumi wa nchi.
Alipiga mahesabu lakini. Ndio.
Hajui private sector imeajiri watu wengi kuliko serikali,
Ndio.
hajui. Lakini angalia statement zake. Juzi mimi nilitweet nikasema nani, be careful with your statements. Ni kwa sababu nchi yetu haiko katika storm. Be careful. Statement zake zina create uncertainty kubwa sana katika nchi.
Ndio.
Kwa hiyo na
Alafu sasa kibaya, kwa kuongezea tu, kibaya zaidi anatamba kwamba aliongea moja kwa moja na USAID official. Sasa sijui hata waliwaza nini.
no, walimuona, oh, take my word, walimuona mjinga kwa sababu Amerika wanajua nguvu ya private sector na hizi NGOs wanafahamu. Amerika imekuwa builded katika laini hiyo. Hizi nchi zote zilizoendelea ni private sectors. You see. Sasa huyu mtu ndio yuko pale.
Ndio.
Hawa ndio watu wanataka ile nchi ilivyokuwa imeyumba. Hawana think tank ya watu tofauti wa kushauri kuhusu nini kifanyike, wakati gani kifanyike.
Ndio.
Sasa maana yake ni kwamba ajira zinaendelea kukosekana, maisha yanazidi kuwa magumu mitaani, yanazidi kuwa magumu mitaani, watu wanakuwa hawana matumaini na kesho, watu wanakuwa hawa afford ile normal living. Kila mtu amekuwa bodaboda, kila mtu amekuwa machinga, na unafikiri ni jambo la kujivunia kwamba unatoka nje unakuja airport unakuja kupokewa na watu ambao hawana kazi, kwamba watu wana mahitaji ya shilingi mbua.
Ndio.
Machinga hatakiwi kusumbuliwa, lakini machinga anatakiwa kupewa elimu na mawazo na matumaini kwamba maisha wanaoishi yanapaswa kuwa temporary, sio permanent. Huwezi mtu akawa anauza nguo za mitumba miaka 20 alafu wewe ni serikali ukataka awe permanent pale kwenye ile kazi, ukasema kwamba unampenda na uko naye siku zote na kwamba utamlinda wakati wote na saa yoyote.
Ndio.
Actually hivyo sio kumlinda huyu mtu, unamtangazia umaskini yeye, familia yake, kizazi chake kinachokuja cha pili na cha tatu na cha nne. Umachinga lazima uwe ni very temporary, uwe very temporary.
Ndio.
Lakini nchi ingekuwa imejenga uchumi katika kilimo kikubwa, imejenga uchumi, kukawa na confidence, mishahara ya private sector ikalipwa vizuri, kukaondolewa hizo barrier za watu idea zao kuimplement idea zao pale, hiyo nchi wameshinda pime Tanzania, watu wajenge kwenye vipimo, nchi ipate plani hii, ipate nani proper tax, umeelewa?
Ndio.
Private sector inaweza ikatransform hiyo nchi, sio serikali.
Ndio.
Au wanataka kufanya kila kitu utafiti.
Sawa sawa.
Wakiweza kufanya kitu kama hicho, ajira zitakuwa ni nyingi, kutakuwepo na construction nyingi. Kwa yule mtu ambaye anaitwa machinga leo angeweza kuwa fundi rangi kesho mahali fulani, na hii ni kazi ambayo akijifunza ataifanya. Maana yake ni kwamba ungeuza simenti, ungeuza simenti, maana yake ni nini? Ungetafuta gypsum na limestone, maana yake ungeenda kwenye industrial mining. Industrial mining, ukitaka ufumue industrial mining Tanzania, wewe fanya kitu kimoja, wala usiseme sijui tunafanya bidii tuongeze nini na simenti. Hapana, wewe ruhusu private sectors iingie katika masuala ya construction proper, ondoa hivyo vizuizi. Maanake ni kwamba simenti, mahitaji ya simenti yatakuwa ni makubwa kuliko uzalishaji, na ikiwa hivyo, badala ya simenti kupandisha bei, simenti watatafuta imejaa industrial mining yote ile. Mimi nakwambia Maria, mimi nimetembea nchi yote kutafuta madini yote, naijua ile, kumejaa limestone ambao unaweza ukasupply limestone ya kutengeneza sementi ya dunia nzima.
Sawa.
Ukiweza kutengeneza construction industry ikawa proper, maanake ni kwamba mahitaji ya simenti yataongezeka. Mahitaji ya simenti yakiongezeka, viwanda vitafunguliwa. Unatoa machinga barabarani. Huwezi kutoa machinga barabarani kwa kauli mbiu, ni strategy, ni strategy.
Ndio, ni kweli.
Machinga wakitoka barabarani waka afford good living, maana yake ni kwamba watanunua chakula. Wakinunua chakula watu, mimi nitasema au Mario utasema, "Ah, mahindi siku hizi nasikia na biashara." Sasa kuconquer hiyo sasa hiyo kuconquer hiyo price kuhike, maana yake Ntobi atakwenda hapo shambani kulima mahindi kwa sababu amesikia kuna biashara, watakutana sokoni, kuna competition, shilingi itapanda bei kwa sababu mtakutana na bidhaa sokoni zikiwa at a reasonable price.
Ndio.
Kwa shilingi itakuwa strong, Kwa sababu hutahitaji pesa nyingi sana, hutahitaji shilingi kwa convert into forex kufanya importation ya vitu ambavyo ungeweza kuvipata nyumbani. Maria.